Naam, asante sana mwenzangu Salia Kivaga ukiwa pale studio zetu za runinga ya ITV mjini Kitale. Katika kitengo cha Hisia Mseto leo hii tunazungumza kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona jinsi inavyoshika kasi humu nchini. Na leo nimepata fursa ya kujumuika na wakazi katika kaunti ya Trans Nzoia tukizungumzia swala hili kinaga ubaga. Je, swala la kukabili maambukizi ya virusi vya korona kwa sasa ni jukumu la serikali ya kitaifa ama ni jukumu ambalo linafaa kuachiwa serikali ya kaunti? Hiyo leo hii hasa nimeweza kutangamana na wakazi katika kaunti ya Trans Nzoia kuweza kuzungumzia kuhusiana na suala hili kinaga ubaga, tujue ni vipi ambavyo bila shaka tutaweza kukabili maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti ya Trans Nzoia. Na moja kwa moja nitaanza kuzungumza nao na wakaweze kunipa hisia zao, na hizi hapa ndio kauli zao.
Kwa maoni yangu kuhusu hii janga la corona, ningeomba tu kaunti isijisimamie, national government itusaidie. Maana tukisema kwa kaunti zifungwe, haswa sisi wana bodaboda tutaumia, maana tunategemea wateja kutoka kaunti zingine wakiingia shughuli za town. Kile kitu nitaomba tu kaunti imake sure tunavalia barakoa hii, tunanawa kama kawaida, alafu peane social distance na sasa hii janga tuichukulie tu kama ugonjwa wa kawaida, maana tukifungiwa kama sisi wateka uchumi tutaumia.
Pia ndani ndani.
Sasa sisi tunaomba tu serikali isitufungie.
Mi kwa maoni yangu naona hii imekuwa homa ya kawaida. Itabidi tufanye tu shughuli, kila mtu ajichunge, sababu kila mtu amejua corona iko poa. Kuhusu kaunti hiyo, angewachilia tu kaunti watu watembee, lakini shughuli iendelee tu kama kawaida, sababu tumeelewa corona saa hii iko.
Ongezako juu kidogo tena.
Kwa majina ni Eric Wanyonyi kutoka hapa Kitale. Mimi nilikuwa naonelea national government isimamie maneno ya corona. Wakipea kaunti isimamie maneno ya corona, sisi hapa tutafungiwa, hatutafanya kazi kama wahudumu ya bodaboda. National government yenyewe ishikilie kuzuia corona, lakini kaunti wasiachie ifunge maneno ya nini ya corona, isimamie.
Labda unaona kwamba tufanye vipi kama taifa, tufanye vipi kama taifa kuweza kuzuia, manake maambukizi imeongezeka zaidi.
Huh?
Tufanye vipi? We kama mwananchi, kwa maoni yako kwako.
Corona iko, sisi wenyewe tuzingatie tu usafi wa kawaida. Kila wakati tunawe, tuvalie barakoa, tupeane distance na tutaendelea kudumu. Hii ni ugonjwa kama ya ukimwi tu.
Kwa hii upande ya mambo ya corona, nilikuwa naona ya kwamba kaunti sio kwa ubaya, kaunti ikijisimamia, kaunti inaweza jisimamia, lakini kwa upande ya kusema ya kwamba kaunti ijisimamie, kuna kaunti zingine kuna vitu propaganda inafanywa, wakisema ya kwamba ijisimamie, hakuna usaidizi yoyote hata tutapata, itakuwa ni kutudhulumu tu hapa na pale, kama vile hiyo wakati ingine vile walisema ya kwamba mara ya kwanza vile walisema ya kwamba ati corona imetokezea. Kaunti ya Trans Nzoia tulisumbuliwa sana mara kwa mara na maaskari. Kwa hivyo ilikuwa naomba tu ya kwamba afadhali ndio kaunti ikijisimamia, lakini kuwe na masharti. Maoni yangu ni haya.
Mimi nilikuwa nazungumzia kuhusu corona. Hii corona imetuletea shida juu kama mimi mwenyewe nilikuwa kwa shule, lakini mama ni mgonjwa. Sasa nikasema nikuje juu corona iko, hakuna shule. Nikasema nikuje nisaidie hata mama kuuza, mama akianguka mgongo. Lakini sasa nikasema acha nisikae nyumbani, kuja niuze hata nipateke shilingi ya kukula. Na sasa hii corona, unajua sasa kwa hii corona tulikuwa tunasema hao viongozi wakubwa watusaidie juu sasa kama venye kuna hii walisema ati sijui ndio hii kafi ya sijui saa ngapi ati ngapi wanaweka kwa nyumba watu ndani. Sasa chakula tutatoa wapi? Na hiyo ndio sasa tunatumia tuuze ndio tupate. Kama watu wako na changamoto wakuje kuomba town hao sasa hao ndio watakuwa na shida. Lakini tulikuwa tunasema na watoto kama hao wengine wako town hapo Jatia, ukitoka tu hivi kwa mlango nipeko 5 nipeko 10. Sasa mimi nilikuwa nasema hata kama watatoa watoto town, lakini wakati tu watasema warudi.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka kufikia hapo mimi sina budi kutamatisha makala ya Hisia Mseto kutoka hapa mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Nimekuwa msimulizi wako George Etyang.
Bila shaka juma lijalo tutakuwa tunazungumzia swala jingine ambalo bila shaka litakuwa linagonga vichwa vya habari.